Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa tatizo ambalo linaweza kuathiri wimbo wa conga 3090 Lasa. Kwanza, hakikisha unafanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Hii inaweza kujumuisha kuangalia ikiwa kuna vikwazo vya kimwili, kama vile vumbi au uchafu kwenye sehemu za ndani. Usiogope kufungua kifaa kidogo ili kufikia maeneo haya. Baada ya uchunguzi wa awali, unaweza kuanza na hatua ya kwanza ya ukarabati. Tumia zana sahihi kama vile screwdriver na pincers ili kuondoa sehemu za kifaa. Hakikisha unafanya kazi katika mazingira safi ili kuepuka kuingiza uchafu kwenye sehemu za ndani. Hatua ya pili ni kuangalia na kubadilisha sehemu zozote zilizovunjika. Kama sehemu fulani zimechoka au zimeharibiwa, ni muhimu kuzitengeneza au kuzibadilisha kwa vipuri vilivyo bora. Tumia vipuri vya asili ili kuhakikisha ufanisi wa kifaa chako. Hatua ya tatu ni kuangalia mfumo wa umeme. Hakikisha kwamba nyaya zote zimeunganishwa vizuri na hakuna uharibifu wowote. Ikiwa kuna tatizo lolote kwenye umeme, unaweza kuhitaji msaada wa mtaalamu wa umeme. Baada ya kukamilisha ukarabati, hakikisha unajaza sehemu zote vizuri na kuangalia kama kuna sehemu yoyote imesalia. Kisha, kabla ya kujaribu kifaa, angalia tena ili kuondoa uwezekano wa makosa. Hatua ya mwisho ni kufanya majaribio ya kifaa chako. Hakikisha unajaribu wimbo wa conga 3090 Lasa kwa uangalifu. Ikiwa kifaa kinatoa sauti au inafanya kazi kama inavyotakiwa, unaweza kufurahia matokeo ya juhudi zako. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, tafadhali wasiliana na watoa huduma wa karibu. Bei kabla ya ukarabati inaweza kutofautiana kulingana na tatizo lililopo, hivyo ni vyema kupata makadirio kutoka kwa wataalamu mbalimbali ili kuchagua chaguo bora. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.